Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa wilaya hii ya Ilemela Sheikh Abdul Warith bin Juma bin Abdullah, Mheshimiwa Sheikh wa kata hii ya Ibungilo Sheikh Nkumilwa, Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Ibungilo Sheikh Hussein Ali Magera, Mheshimiwa diwani wa kata ya Kiseke Sheikh Mwevi, muhisani wetu Bwana Sajad, lakini viongozi wangu kutoka mkoani ambao tumekuja pamoja, katibu wa BAKWATA mkoa, mustashari wa Sheikh wa mkoa, mratibu mipango wa mkoa Sheikh Uledi, masheikh wa kata jirani kata ya Kiseke Sheikh Mchondo, na nyote mliohudhuria, nirudie tena kusema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, nimeamua kufanya ziara hii asubuhi ya leo, leo tarehe 6 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2022. Ni ziara ya kuja kukagua msikiti unaojengwa hapa katika makaburi yetu almaarufu watu huita ya Kitangiri, lakini hapa ni Ibungilo, ni kata ya Ibungilo. Na kwa utaratibu wa kibaraza kwa maana ya BAKWATA, BAKWATA ina network yake na network yake BAKWATA inaendana na kata za kiserikali, mitaa, vijiji na kadhalika. Kwa hiyo kata hii ni kata ya Ibungilo na ina shekhe wa kata. Lakini niseme kwa uchache, inawezekana watu hawaifahamu BAKWATA, baadhi yetu inawezekana hawafahamu. Labda niwaambie tu, BAKWATA kirefu chake ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Tafsiri yake nini ikiwa hivyo? Tafsiri yake ni kwamba Muislamu yoyote aliyoko Tanzania, yani mtu yoyote aliyoko Tanzania, madhali anaukiri Uislamu na anaitamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, huyo ni BAKWATA. Yani ile BAKWATA haina kadi ya mwanachama. Ili uwe BAKWATA hauna kadi, hakuna kiingilio, ni wewe kuwa Muislamu tu, basi wewe unatosheka kuwa BAKWATA. Kwa BAKWATA ni taasisi ambayo ndiyo mwavuli wa taasisi karibu zote za Waislamu nchini, na kwa mujibu wa sheria haiwezi kusajiliwa taasisi nyingine yenye nguvu, power, uwezo kama BAKWATA, kwa sababu hata taratibu za usajili zenyewe hazikubali. Yani haiwezekani nchi moja ikasajili taasisi za aina moja, mbili au tatu, utakuwa ni uvunjifu wa amani huo sasa. Kwa hiyo BAKWATA ndiyo chombo kinachowasimamia Waislamu, kwa sababu hata wale wanaosimamia zile taasisi, kwa kuwa na ile taasisi inaweza ikasema mimi nimejisajili mwenyewe, nimesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani, nimesajiliwa RITA, lakini madhali wanaoongoza wale kwenye ile taasisi ni Waislamu, bado na wao ni nani? Ni BAKWATA. Kwa hiyo nitaka kwanza nimtoe mashaka Bwana Sajadi ambaye ni muhisani wetu kwamba sadaka yako umeipeleka mahala husika. Kwa mujibu wa utaratibu, sisi hapa kwenye kata hii au kwenye mkoa wetu wa Mwanza, maeneo mengi ya makaburi yanasimamiwa na BAKWATA. Kwa eneo hili madiwani hawa wawili waliponiona na wakaja wakaniambia, Sheikh, tuna fikra hii, mimi niliwakubalia. Na mimi nikiwa kiongozi mkuu wa BAKWATA hapa mkoani nilikuja kuona, na ndipo ukapata fursa ya kuanza kujenga. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kukushukuru na kushukuru sana, lakini pili kukuombea Mungu uendelee. Na nimepata furaha leo diwani wa Kiseke ananiambia moja ya kazi anataka kufanya na wewe umeikubali ni kutusaidia kujenga msikiti pale Kiseke. Tunajenga vituo vya afya 7 kwenye kila wilaya, lakini pale Kiseke tulishajenga msikiti mkubwa ule. Kwa hiyo tunajaribu kuomba fatwa kule Baraza la Ulama, nia yetu tujenge pale pembeni pembeni, tujenge sasa msikiti mzuri kama huu au zaidi ya huu, na kwa staili hiyo ambayo unaijenga wewe kutakuwa na nyumba ya mwalimu na kadhalika pale, madrasa tujenge pale. Halafu ule msikiti tutapata fatwa namna ya kuutengeneza ili utaingia kwenye majengo ya hospitali yetu au kituo chetu cha afya. Kwa hiyo mimi kwanza nakupongeza na nakuombea Mungu diwani ili lisimamie litimie kwa haraka kwa uwezo wa Mungu, wala hakuna haja ya kupita maneno huku na huku. Bahati nzuri mimi katika BAKWATA hapa mkoani, Baraza la Mashehe mkoa ndio lenye kusimamia nidhamu ya dini. Walikwisha nipa ruhusa kwa kikao maalum kwamba jambo lile nitakaloona mimi linafaa kufanyika, basi shekhe lifanya, sisi tutakuja tutakuwa tumelipitisha. Kwa na mimi nasema mara moja, shekhe wa kata ya Kiseke, Ungana na diwani, muonyeshe eneo muhisani. Sasa itakuwa ni mipango yake tu, kuanza leo, kuanza kesho, lakini almuhimu sisi tusiwe kikwazo tena. Lakini la tatu, naomba nimshukuru kwa dhati kabisa diwani wa kata hii ambaye amekuwa mstari wa mbele baada ya kuunganishwa na diwani mwenzie na kutafutiwa mwile muhisani, yeye amekuwa mstari wa mbele kumpa nguvu ile muhisani. Na utasikia hata maelezo yake hapa, amesema wazi, tusiwape hawa watu wanaotusaidia uzito uzito. Maana inafika mahala anatokea mtu anasema nataka niendeshe mimi, nataka mimi nimalizie. Mwanzo ulikuwa wapi? Na hapa nitoe wito jamani, ni hivi tufahamiane kwamba wewe unaweza kuwa una taasisi yako unaipenda sana. Madhali taasisi hii inauhudumia Uislamu, hakuna anayegombana nayo. Kwa sababu tunachotaka sisi ni kuona maendeleo ya Waislamu. Halafu kwa Mwanza tumekataa migogoro. Hatutaki kutazamana kitaasisi wala kimadhehebu. Taasisi zote tunazitazama ni taasisi za Kiislamu. Labda kama watu wana jambo jingine. Na ndio maana tumewazuia hata baadhi ya viongozi wetu kuwajibu watu ambao labda watakuwa na migogoro kwetu BAKWATA, kwa sababu BAKWATA ni mama wa wote. BAKWATA ni umbrella, BAKWATA ni mwavuli. Sasa sisi BAKWATA lazima tusimamie wote. Kwa nitoe wito tu kwamba, na nimeanza kusikia kuna baadhi ya watu wanaanza kusema msikiti ni wa BAKWATA, lakini anataka eti auhamishe kuupeleka taasisi fulani. Nitoe tahadhari tu, BAKWATA ya sasa chini ya Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, na ninasema haya, vyombo vya habari mko hapa, wafikishieni viongozi wa serikali, na bahati nzuri madiwani mko hapa. BAKWATA hatutakubali hata dhiraa moja ya eneo ambalo linasimamiwa na BAKWATA kuchukuliwa, hatutakubali. Hiyo ilikuwa zamani. Na labda niseme vyombo vya usalama, niwaambie BAKWATA haitakimbilia polisi. Yaani kwa sasa BAKWATA haitakimbilia polisi. Kwa sababu kuna mchezo huo kwamba mtu anakuja anachukua eneo lako. Msikiti ulikuwepo toka labda mwaka 80, unasimamiwa na BAKWATA, unaendeshwa na BAKWATA. Leo inakuja taasisi inasema msikiti wetu tunausajili taasisi fulani, alafu si BAKWATA tukimbilie polisi? Naomba niwaambie viongozi wa serikali, si tutaminyana kwanza kuondoa udhalimu, alafu serikali mtakuja kutuamua. Maana wakati mwingine inaonekana kama BAKWATA ni watu marahimu, wapole, wajinga. Hapana. BAKWATA haiko hivyo. Tutaminyana kuhakikisha kwamba tunanusuru na kuokoa, kwa sababu mali ikishakuwa ya BAKWATA. Huyu bwana Sajadi alipojenga hapa, kwa kutukabidhi BAKWATA, kwa kutupa BAKWATA, kwa kutujengea BAKWATA, maana kaujengea Uislamu.
Ndio.
Lakini ukiipa taasisi, umejengea ile bodi ya wadhamini ya watu watano, watu 10. Umejengea wale wanachama wawili watatu.
Ndio.
Yaani mfano leo unaijengea Jukusuta, naitaja kwa jina kwa sababu inanihusu, sina shida nayo. Umeijengea taasisi fulani, umeijengea taasisi fulani, umejengea wale wanachama wa ile taasisi. Na mnaona ziko taasisi zinasajili wanachama sasa. Sasa kama unawajengea wanachama, wajengee, lakini ukitaka kuujengea Uislamu na Waislamu, ipe BAKWATA. Ndicho kilichofanya Sajadi. Kwanza tunakutoa hofu, sisi ndio viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na wito wetu ni kwamba tunaziomba taasisi tushindane kuwafanyia maendeleo Waislamu. Tushindane kuwajengea visima, tushindane kujenga misikiti. Amesema vizuri diwani wa Ibungilo, maeneo yako mengi kwa kuwasaidia Waislamu, sio lazima hapa. Lakini niseme tena kwa kata ya Ibungilo, ili eneo linasimamiwa na BAKWATA muda mrefu sana. Kwa hiyo ni lazima shekhe wa kata sasa uje. Wakati mwingine huyu msimamizi au madiwani wana shughuli, wewe ndio mwenye jambo lako, njoo hapo ujue ujenzi unaendelea, msikiti ndani tumejengewa, panasafishwa hapa ndani, hata yeye atapata nguvu kuona wenyewe wana uhitaji. Wewe una tabu kubwa ya eneo la kuendeshea shughuli zako. Sasa eneo lako hili hapa. Ukienda pale yuko Shamisi Albasi. Ukija Nyamanoro ni kata nyingine ile nadhani. Ukija usiu msikiti yuko Sheikh Kilemba, mtagombana bure. Sasa bwana Sajadi, Hussein Magera, Mwevi, madiwani hawa na hawa hawana ubaguzi. Kama wanavyotufanyia sisi kutupigania ndivyo wanavyofanya na watu wa dini zingine. Magera hana ubaguzi, ni diwani lakini anahudumia Watanzania wote. Mwevi ni diwani anahudumia Watanzania wote. Kwa hiyo tunawaomba madiwani waendelee kuwahudumia Watanzania wote, na sisi kama sehemu ya raia wa Tanzania, wala sio aibu. Tusio tunaona aibu sisi Waislamu kusaidiwa na madiwani au kusaidiwa na wabunge. Ni haki yetu, kwa sababu na sisi ni wapiga kura. Na sisi ni wananchi wa nchi hii. Kwa usia wangu ni kwamba mshie wa kata, simama hapa, simama na mwekezaji, na tusisikie tena habari ya sijui kuna mtu amekuja anataka afanye hivi. Na ili eneo lina mipaka yake, hakikisheni ile mipaka inafuatwa ilivyo. Tusisubiri kwamba hivi. Na sasa kuna mtu mwingine anasema hapa kuna bustani lake na kadhalika, hiyo kitu haipo. Sasa hivi tusimame na tuwaombee dua hawa, kwa sababu hawa madiwani hawa wakiona tu hiyo migogoro, wakati mwingine wanasema Ndio Waislamu mambo yao tuwaache. Hilo jambo tunaliondoa, na nimefuatana na katibu wa mkoa kwa maana ndo mtendaji aje aone hapa na yeye kwenye ziara hii. Na Sheikh Hussein, ukiridhia tuitembelee lile daraja alilotujengea huyu bwana, tulione, kwa sababu kuna vyombo hapa vya habari vichukue. Lakini sisi huyu bwana tunampa ushirikiano wote, msisite. Hata kama ana jambo anataka kufanya hapa tumeruhusu sisi. Hata kama ana jambo anataka kufanya hapa la kimaendeleo, mtu anatujengea hapa msikiti, anajenga madrasa. Mmesikia mufti anapiga kelele kuhusu Darul Maarif, anajenga nyumba ya mwalimu. Sheikh wetu wakati atapata mahala pa kukaa na kuendesha dini hapa. Sasa huyu amejenga daraja la kijamii. Sasa akitaka kufanya kitu chake hapa tunamzuia kwa nini? Na nafasi bado tunayo. Tutaendelea kuzikana, lakini kwa kauli yangu hii sasa nikiwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza nasema tumpe ushirikiano huyu bwana, tumsapoti afanye maendeleo hapa na asiguswe na mtu, asaidiwe na tumuombee Mungu. Haya ndio nilitaka niyaseme, na tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa kitu kimoja, na nitoe wito kwa Waislamu wote kuhakikisha kwamba tunakuwa wamoja, tuungane, tuiombee nchi yetu idumu katika amani, nchi yetu idumu katika utulivu. Lakini kwa nafasi hii pia niwaombe Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tarehe 23 mwezi wa 8 tuna zoezi kubwa katika nchi la sensa. Basi zoezi hili tuwaunge mkono madiwani wetu, tuwaunge mkono wabunge, tuwaunge mkono wakuu wa wilaya, mkuu wetu wa mkoa Bwana Adam Malima amekuja juzi hapa. Tumuunge mkono rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kujiandaa kuhesabiwa. Na hapa niseme lugha iwekwe vizuri, kuna watu sasa tujitokeze kuhesabiwa. Kuhesabiwa hatutatoka mahala kwenda mahala kwenda kuhesabiwa sensa. Tunachotaka sisi uwepo kwenye maeneo yako, toa hiyo fursa ya siku hiyo kwamba uwepo ili uweze kujibu vizuri zile dodoso, uweze kuhesabiwa, kwa sababu kuhesabiwa hata katika Uislamu ni jambo lipo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahama Maka, anahamia Madina, kitu cha kwanza alitengeneza diwani, daftari la kujua idadi ya watu. Lakini mnajua Mtume amepigana vita vingi, moja ni vita vya Badri, vita vya Uhud, Khandaq, vyote hivi Mtume alifanya mahesabu kuwajua watu wake. Lakini kuhesabiwa ni muhimu hata kwenye familia zetu. Utaendeshaje familia, utawalishaje bila kujua idadi yao? Lakini kubwa zaidi ni kwamba Rais Samia anajitahidi kuleta huduma za afya. Atafanyaje yote hayo kama hajui idadi ya wananchi wake? Lakini jambo hili si geni. Jambo hili la sensa limefanyika katika nchi hii kabla ya uhuru, lakini limefanyika ndani ya uhuru 67 chini ya Mwalimu Nyerere tumefanya sensa katika nchi hii. 77 tumefanya sensa. Marais wote hawa, Rais Nyerere amefanya sensa, Mwinyi kafanya sensa, Mkapa kafanya sensa, Jakaya kafanya sensa. Tumuunge mkono na Mama Samia katika hili la sensa, ili sensa ipite kwa salama. Na kubwa zaidi tuiombee nchi yetu amani, utulivu, lakini umoja, mshikamano, lakini chonde chonde vyombo vya ulinzi na usalama. Tuwaambie watu tunawasajili huko, tuziambie hizi taasisi tunazozisajili huko kwamba zinapokuja zimesajiliwa zifanye kazi kwa adabu, tuwaletee wananchi maendeleo, sio kuleta migogoro. Lakini BAKWATA haitakubali kukimbilia polisi wakati mali yake imechukuliwa. Sisi tutajinusuru, tutajitetea kwanza, halafu kama ni polisi itakuja kutuamua baadaye. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.